Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DRC Congo yaishtaki Rwanda katika mahakama ya Afrika. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC imewasilisha kesi dhidi ya Rwanda katika mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu ICJ kwa madai ya ukiukwaji wa haki. Tuhuma za Congo dhidi ya Rwanda zinahusiana na mzozo ulioikumba eneo la mashariki mwa nchi hiyo tangu mwaka 2021 ambako vikosi vyake vimekuwa vikikabiliana na waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda, lakini wakati huo huo Rwanda imekuwa ikikanusha na kupinga jambo hilo. Rais wa Rwanda Paul Kagame, wakati jumuiya zote mbili kwa pamoja SADC na EAC walipokutana Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na kutafuta suluhisho la mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais wa Rwanda Paul Kagame alikanusha uwepo wa wanajeshi wa Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia alizungumzia kuhusu matatizo kila yanapotokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi ambaye anapewa mzigo wote anakuwa ni Rwanda. Kwa upande wake, Rais wa Rwanda Paul Kagame alidai ya kwamba chanzo cha mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni swala zima la kikabila, hivyo serikali ya DRC pamoja na vikosi vya waasi kwa pamoja wakae chini wafanye mazungumzo na kuangalia namna ya kutatua mgogoro ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yanajiri ikiwa ni siku chache baada ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC kukutana jijini Dar es Salaam, Tanzania kutafuta ufumbuzi wa mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mahakama hiyo yenye makao yake mjini Arusha, Tanzania, Kongo inadai kuwa mzozo huo umesababisha mauaji, uvamizi wa maeneo yake na watu 520,000 kulazimika kuyahama makazi yao na kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu na uharibifu wa shule na hivyo kusababisha watoto zaidi ya 20,000 kukosa elimu. DRC aidha inalalamika uharibifu wa miundombinu yake, vile vifaa vya kusambaza umeme, lakini pia uporaji na uharibifu wa miundombinu ya kilimo na vituo vya afya. Pia inadai kuwa Rwanda inawahifadhi watu wanaotuhumiwa kuwa wahalifu wakubwa na ambao mahakama zake zimetoa hati za kimataifa za kukamatwa kwa watu hao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekwama vitani. Wanamgambo wa kundi la M23 limekuwa vitani dhidi ya jeshi la kitaifa na kudhibiti sehemu muhimu zote kwa mkoa wa Mashariki. Katika kipindi cha wiki chache tu, idadi kubwa ya watu wameuawa na vita vile vile vimechangia vita vya maneno kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda. Mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2025, Rais wa Kongo alikatiza ziara yake mjini Davos, Uswizi, baada ya mapigano makali kuzuka nchini mwake katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 na jeshi walidaiwa kufyatuliana risasi. Wakati huo wote, wakazi walisambaza video za wapiganaji wa M23 wakishika doria katika maeneo muhimu ya mji wa Goma, na wakati ambapo maelfu ya raia walionekana kutokomea miji jirani, waasi walitangaza kudhibiti mji wa Goma, madai ambayo awali yalipingwa na mamlaka ya DR Congo, lakini baadaye ikathibitishwa kuwa waasi hao wameuteka mji wa Goma. Serikali ya DRC imesema bado vikosi vyake vinadhibiti maeneo ya kimkakati ikiwemo uwanja wa ndege, lakini bado katika uwanja wa Goma, uwanja wa ndege bado unashikiliwa na kundi la waasi wa M23. Lakini kwa upande mwingine, Rwanda inasemaje? DR Congo inaishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa madai ya kutangaza vita na kutuma wanajeshi wake mpakani kuunga mkono wapiganaji wa M23. Rwanda haikatai kuunga mkono M23, lakini inashutumu mamlaka ya Kongo kwa kuunga mkono wanamgambo wanaojaribu kuipindua serikali ya Kigali. Rwanda inadai mamlaka ya Kongo ilikuwa ikifanya kazi na baadhi ya wale waliohusika na mauaji halaiki ya Rwanda mwaka 1994 ambao walitorokea mpakani kuelekea DR Congo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri wa madini tangu mwaka 2021. Kufuatia utekaji huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umewashutumu waasi wa M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa na DRC na Rwanda mwezi Julai mwaka jana. Mkuu wa ujumbe huo Keita alielezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mashambulizi na kuelezea kukamatwa kwa mji wa mashariki wa Masisi kama hatua ya kutisha. Awali waasi hao waliamuru wanajeshi kusalimisha silaha zao na kuweka muda wa mwisho wa saa 48 ambao ulikamilika mapema Jumatatu. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa baadhi ya wanajeshi wa Kongo walisalimisha silaha zao pamoja na kabla ya muda uliowekwa. Tumeona serikali ya DRC Congo ikitaja idadi ya wanajeshi zaidi ya 73 watahukumiwa mahakamani baada ya kujisalimisha kwa waasi wa M23, lakini pia wengine kusalenda na kukimbia katika uwanja wa vita na kuwaacha waasi wa M23 wakiuteka mji wa Goma. Katika mgogoro huu, kiongozi wa muda mrefu wa Rwanda Paul Kagame ndiye amekuwa akitajwa, lakini amekuwa mzoefu katika kujiepusha. Ana historia ndefu ya kuingilia kijeshi ndani ya DRC kunakohusishwa na matokeo ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Rwanda imekuwa ikikanusha kutoa msaada wa kijeshi kwa M23, lakini mara kwa mara inasisitiza itafanya kinachohitajika kujilinda. Kagame anasisitiza kuwa kipaumbele cha Rwanda ni kuangamiza kundi linalomiliki silaha linaloundwa na wahusika wa mauaji ya kimbari ya Wahutu ambao waliua Watusi wa Rwanda na kisha kutoroka hadi kunakotajwa sasa kuwa ni mashariki mwa DR Congo. Amewashutumu wanajeshi wa DR Congo kwa kuungana nao na wengine kuua Watusi wa Congo ambao M23 inadai inawalinda, lakini pia kutishia Rwanda. Katika kiwango cha kidiplomasia, Rwanda inataka uthibitisho wa madai hayo kwamba mgogoro ni tatizo la Kongo na Kigali inajilinda tu dhidi ya vita vya kiraia. Inadai kwamba Kinshasa ijadiliane moja kwa moja na waasi wa M23, jambo ambalo inakataa kufanya. Lakini kile inachokitafuta kwa kweli, amesema Bwana Steams, ni kuimarisha hali ya ushawishi katika eneo la mashariki mwa DR Congo. Kigali inakanusha ushahidi wa UN kwamba inasafirisha dhahabu na madini mengine kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuyauza kama madini yake. Lakini upatikanaji wa utajiri wa madini nchini DR Congo umekuwa ni chanzo cha mizozo katika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Kuna wengine katika mzozo huu ikiwemo uhasama binafsi kati ya Kagame na rais wa Kongo. Kagame anataka kumfundisha rais wa Kongo somo kuhusu ni nani mwenye nguvu kwenye eneo hilo, alisema Richard Moncrief anayefuatilia eneo la maziwa makuu kutoka taasisi inayoshughulikia mzozo Afrika ICG. Wanyarwanda wanaendelea kupigana mpaka atakapofanya makubaliano na awape uhuru zaidi katika mkoa wa mashariki wa North Kivu, aliongeza. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini taarifa kubwa ni hiyo. Serikali ya DRC imefikia hatua ya kuishtaki Rwanda katika mahakama ya Afrika, na sababu kubwa ni kutokana na Rwanda kukiuka haki na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumeona rais wa Kongo siku ya jana pia akishukuru na kupongeza jumuiya zote mbili, jumuiya ya SADC na EAC, kwa kufanya kikao kizito Tanzania na kujadili, lakini pia kuja na maazimio kadhaa ya kusaidia kutatua mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini katika kuwashukuru aliweza kusisitiza ya kwamba Rwanda inatakiwa kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya DRC, lakini pia kuacha mara moja kuingilia mambo yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia licha ya kuzungumza hivyo siku ya jana, leo wameweza kuishtaki Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu ICJ kwa madai ya ukiukwaji wa haki. Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi, tusubirie kuona Paul Kagame Atajibu kitu gani? Kwani kumekuwa na vita pia ya maneno ambayo inaendelea kati ya rais wa Kongo pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame.